Nayo. So nataka msikize juu kuipost itakuwa ngumu.
Ndiye huyu.
Ndaipost tu penye itavaa. Hebu.
Bunduki imeenda naye.
Unaona vile polisi wanaumia huku nje.
Bunduki ameenda naye.
Unaona?
Bunduki ameenda naye. Huyu jamaa angetoka kwenda pande ile. Huyu angetoka. Wewe tulia wewe.
Unaona mkono.
Oi.
Shit.
Leta gari.
Sijui kama walichukua mkono ama waliacha hapo. Yaani Kenyan police are so, hao watu wanateseka.
Twaila we. Twaila kwa.
So that what was there jana kulifanyika hiyo.
Leta gari hapa. We msiachie mwenye atakuja apigwe risasi.
So unasikia hata unasema mwenye atakuja apigwe risasi. As in Kenyan police, please. Can you behave to like for one second? Juu sasa kama mtu ameumia hivyo alafu unasema mwenye atakuja apigwe risasi. As in you don't care about the people anymore kama vile kitambo. Kitambo kulikuwanga kuzuri, sisemi ati kila ureza akikuja maneno hufanyika hivyo, lakini hii ya jana hii please. Na au watu wanafanya hivyo juu nini? Juu tu ni kondoo zilikuwa, walikuwa wana protest juu ya kondoo zao zilikuwa zimeibiwa na mbuzi. So unaona, so hapa hivi kuna watu kadhaa wamereact na wakacomment kwa hiyo story. So huyu anasema this is shocking. Police officer have to find a way to develop a relationship with citizens of, yani hiyo sasa. Sasa mimi nikikutana na polisi hapa nje, mimi aki I'm worried kabisa. Juu sasa polisi hafai tena kuwa rafiki yangu. Then huyu anasema polisi hukuwa wabaya kwa wananchi, but we don't wish this to them. Huyu ni baba ya mtu. Of course, huyu ni baba ya mtu, na imagine hizi miaka zake zote kuanzia leo hadi huko mbele hata kwa polisi. So hapa hivi pia mimi ya hiyo nayo hapana. So sasa huyu anasema badala wamfunge tua tani kwa badala wamfunge tua ni kwa tourniquet aache kubleed, wanachukua video. Shenzi sana. Hey, lakini tena huyo mwenye alikuwa anachukua video yenyewe, mbona uchukue video na mtu mkono imeanguka huko? As in sijui hata kama walibeba hiyo mkono wakaenda nayo. Mi hii nje bwana itaniletea shida. So how now what will happen to the long arm of the law? So that we don't know. This we understand this is wrong. Then most painful moment is when he still hasn't realized and he's trying to rest on it. Yes. Unaona mkono, kuna pain mara mbili. Kuna voluntary pain ile ya kujitolea, hiyo usikiangi, hiyo unaweza sikia uchungu. Lakini kuna ile pain ya involuntary, ile yenye imejitokeza tu kinini, imeokaa tu accidentally. Sasa hii yake ni ya accidentally. Uki nini accidentally huwa uumia, hata huwa huwezi notice kaa kitu kaa hiyo ina happen. So mimi by the way hapo nasema hey, tafadhali tuchangie huyu police officer na anaumia sana. Mi tu hiyo ndio ningependa kusema, but though polisi tu, please tuangalie hapo hivyo tuone.